Yes, Waswahili walisema safari ni hatua, nasi kama SFTV, Simba Fans TV tumepiga hatua mpaka mkoani Pwani katika wilaya ya Bagamoyo, mji ambao una historia kubwa kweli kweli, lakini tuko kwa ajili ya Simba Sports Club kuzungumza na mashabiki mawili matatu kuhusiana na klabu yao. Hapa ni maeneo ya Mwembe Samaki kama ambavyo wanavyopaita, lakini kuna tawi kubwa sana la wanasimba hapa, na hawa ndio ambao nakwenda kuzungumza nao siku ya leo. Kulia kwangu yupo mwamba hapa, kulia kwangu pia ninaye mwamba hapa. Kepu imempendeza kweli kweli, lakini nitamani kuona ikiwa ya Simba, amesema amesahau. Bana, ngoja nianze kulia kwangu hapa. Bana, mambo vipi mzee?
Poa poa brother, kama kawaida.
Kama kaa uko poa?
Fresh kabisa.
Mbona kama umepoa ama hali ya hewa nini?
Hamna, mimi niko poa, sijapoa nini unyama tu.
Hujapoa?
Sijapoa.
Hebu mwambie mwana Simba kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Macboy.
Boy. Bana, hili ndio jina la wazee kabisa au?
Ah, jina la wazee hiyo ni kidevu mzee, sema ndio jina maarufu.
Bana, hebu tupe lile lenyewe kwanza.
Ah, Mizizi mzee.
Mizizi. Na hili bana, huyu Mizizi ngoja nipo naye huku pembeni yangu pia mwamba mwingine. Bana, mzee unaitwa nani?
Naitwa Ustazi, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Mwembe Samaki.
Ustazi.
Nashukuru kufika hapa, na mimi nimependa sana kufika. Tutaongea Simba yetu na tutaizungumzia Simba yetu. Sisi ndo mashabiki wa Simba na sisi ndo tunaipenda Simba.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anasema sijui Simba sijui kwetu kuondoka chama sijui nini nini. Sisi tumependa timu, hatujapenda mchezaji.
Bana Ustazi, sawa, tutakuja kwako hapo baadaye. Bwana Mizizi.
Yeah.
Bana, mambo Mark Mizizi. Bana, umnyo huu niliambiwa hapa kidogo kwamba Mushimba Mugalu huyo.
Mugalu.
Hebu kwanza tukumbushe kidogo sana kwamba ulipataje hili jina.
Ah, hivyo tu minyoo mistahili, unajua tukijiekaeka na nini kama mchizi watu wanatugea tu majina. Si unajua tunapenda. Tunampenda mtu anayefanya vizuri. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri, si tukipenda, tunafanya kile ambacho naye unapenda.
Hivi ndani ya Simba sasa hivi kuna striker kama Mugalu?
Wapo.
Wapi hao?
Wapo. Yani Simba mimi siwezi kumtaja mtu mmoja. Mimi ninachoamini Simba yote nzuri. Usajili wa Simba wote ni mzuri. Mchezaji ambaye yuko Simba yoyote ana kiwango cha kuchezea Simba.
Bana, kwanza twende hapo kwenye mastriker. Umesema yupo ambaye kama alivyokuwa Chris Kope Mushimba Mugalu huyu, ambaye unamuona wewe, yani ni yupi ambaye anaweza kuvaa viatu vya Mugalu na Simba ile dhana kwamba sasa hivi mastriker wamepotea ikawa imefutwa?
Swala la kwamba mastreka wamepotea sidhani sio kweli, kwa sababu timu ikiwa inacheza, timu ikicheza kitimu yoyote anashinda. Sisi tunachotaka ushindi. Ile tabia ya kumwangalia Chama, sijui kumwangalia nani, sijui nani, sio kitu hatutaki. Sisi tunachotaka goli. Mtu ascore goli.
Hebu nitajie wao wanaweza kufunga magoli pale kwenye ule utatu wa mbele wa Simba, mastriker hawa wa timu yako ambao unajivunia kwa sasa.
Pale mbele sisi atakayesimama atashinda. Akisimama Koblani atashinda. Akisimama sijui Jobe atashinda. Akija kusimama hata watoto wapya wamekuja wengi, majina mengine anachanganya majina ya kizungu leo.
Kwala.
Mukwala, si tunashinda. Lakini tunachosema kwamba msimu unaokuja sisi ni ushindi.
Ushindi.
Tutakaye kutana naye sisi tunashinda. Tumesajili watoto wenye uwezo na watoto wadogo wadogo, hatujasajili wazee. Sisi hatuangalii majina. Hatuangalii ustadi, tungekuwa tunasajili watu maarufu, tungetafuta kina Diamond. Tungeenda Nigeria kuwatafuta wakina Wizkid, watu wenye majina mastaa. Sisi tunataka wachezaji.
Wachezaji mpira.
Wachezaji mpira wanaojua kucheza mpira.
Bana, umemtaja Jobe hapa. Watu wengi wanasema bana tunasubiria thank you yake, thank you yake. Wewe usubiri thank you ya Jobe.
Mimi bwana shabiki. Masuala ya kutoa thank you au ni ya viongozi. Jobe akipewa thank you naamini atakuja zaidi ya Jobe. Lakini pia akibaki na usajili ambao umefanyika naamini atashinda, atafanya vizuri. Lakini akipewa thank you atakayekuja atakuwa zaidi ya yeye.
Bana Jobe huyu huyu Jobe atafanya vizuri.
Yeye yule yule Jobe.
Ah bana, kama unanitalia hivi.
Yeye yule yule Jobe. Unajua kitu kimoja. Watu wanapenda sana kuongea tantalila. Kwa sababu kuna wachezaji walikuaga hapa Simba hapa ambao wametuaga au tumewaaga. Watu waliongelea sana vilema sijui nini na nini, lakini wameenda kwao na sasa hivi ndio wamekuwa wachezaji wanao trend usajili wao kuliko mchezaji yoyote katika timu zao, na wamegewa na ufalme.
Lakini kipindi upo kwetu sisi watu waliongea tantalila nyingi, walimuita kilema, walimuita na mguu mmoja mfupi mmoja mrefu. Kwa hiyo wewe Jobe nyemeza mkamuongelea mbovu, siku anaachwa Simba anachukuliwa na watu na yeye ana trend anaenda kugawa ufalme kwao
Kwa hiyo ni kama hivi wanatia kwenye mtego hivi, mwakatae wachezaji wenu, then wao wakipita hivi wanapita nao.
kabisa. Yaani wao mnaona labda fikra yao ni ndogo, wao kama wao fikra yao ni ndogo, na ukiangalia wachezaji wetu wengi wanawavuta.
So nyinyi mashabiki ambao mnawasema ama kuwananga wachezaji wenu
Labda washabiki wa upande wa pili, lakini sisi wetu tunawasifia. Sio kila mchezaji ambaye anasajiliwa kwetu pale ana kiwango ndio maana akasajiliwa. Ana kiwango ndio maana akasajiliwa.
bana, hapo hapo kwenye usajili nataka tuzungumze kitu. Miongoni mwa vitu ambavyo Simba mmevifanya msimu huu, mmeacha kundi kubwa la wachezaji na mmeingiza kundi kubwa la wachezaji. Hii inaweza ikawa na faida gani kwa kikosi chako kama shabiki? Unaona?
Faida kubwa.
Ipi?
Faida kubwa kwanza, nilichopenda Simba usajili ambao umefanyika. Tumesajili wachezaji kama narudia tena sio mastaa. Kwa hiyo kila anayekuja lazima anakuja kutafuta jina, lazima afanye vizuri, acheze yeye kama yeye. Ana rafiki yake. Kutakuwa hakuna urafiki, mpira utachezeka kitimu. Mpira utachezeka kitimu na kila mtu atataka kuonyesha uwezo wake ili mradi apate jina. Kwa maana pale walokuja wale wote wanakuja kutafuta majina, hakuna mwenye jina. Hakuna mtu atakayetaka kumpangia mwenzie, kila mtu atacheza.
Bana, lakini sayansi ya mpira inasema kwamba ili timu iweze kufanya vizuri kunahitajika muunganiko. Hauoni kwamba inaweza ikawa shida kwa Simba yako mwanzo mwanzo wa msimu huu?
Shida inaweza ikawepo, ili mradi tujenge lazima tubomoe. Lakini watazoeana, na ukiangalia hapa tumefanya usajili wa makocha wazuri vile vile, washaungana na wataungana na wachezaji, mafunzo yatafanyika, watazoeana kwa sababu wachezaji wote wanajua ambao tumesajili, wachezaji wote wana vipaji. Kwa hiyo ni swala la kuzoeana tu. Ni swala la kuzoeana, sio swala la muda, kwa sababu kutu hapo mazoezini pamoja watazoeana kwa haraka, na ligi ikianza uwezo utaonekana.
Sawa sawa. Tunasubiri ligi ianze, uwezo uonekane. Lakini kwenye hizi sajili ambazo zimefanywa ama maboresho kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, usajili gani hasa ambao wewe siku ambao unatambulishwa, yani inawezekana hata kula ulikuwa unakula huku lakini kama umeshiba hivi,
Kwanza mimi la credit.
kumbakiza, kumuongezea?
Kubaki. Kusikia tu la credit ameongezewa, bado tunaye sana Msimbazi, nilifurahi sana.
Kwa nini Ayubu?
Ayubu ni golikipa ambaye yuko makini. Akikaa golini anajua kitu gani kilichomweka golini. Anafanya kazi yake.
Kazi yake. Kwa Aishi alikuwa hafanyi kazi.
Sijasema.
Mimi nataka kujua kutoka kwako.
Sijasema kwa afanye kazi yake, kwa anafanya kazi yake, lakini bwana uwezo unazidiana. Uwezo unazidiana. Tukiangalia, tukiongea ukweli, Ayubu ni golikipa makini sana. Wachekeshi akikaa golini. Achekeshi, anafanya kazi yake. Kwa hiyo mimi ndipo natamani sana katika watu ambao wabakishwe kwanza. Tukiacha waliosajiliwa wapya, kuna watu wengi natamani wabaki, nisisikie wakipewa thank you. Ayubu, Chemaloni, au watu mimi ambao nilikuwa nawapenda kila siku. Kuna wachezaji ambao wengi waliopewa thank you. Yaani mimi naweza nikasema kama walikuwa wanatembea na akili yangu, kile mimi ninachokifikiria ndio kilichofanyika.
Kwa hiyo akili yako Babacar Sarr kidogo atuache, na wengine ambao wamepewa thank you atuache. Lakini Jobe umesema abaki. Kwa hiyo akili yako Jobe inahitaji abaki pale.
Lolote litakalotokea kwa Jobe.
Hapo uko 50-50.
Lolote litakalotokea kwa Jobe. Lakini waloenda kama kina Saido, Chama. Chama ni mchezaji mzuri. Mzuri sana. Lakini kwa sisi Chama alivyoenda, kwa mimi binafsi, sio kuongelea wengine, ila kwa mimi nilikuwa naomba dua siku na mchana apewe thank you.
Yeah. Kwa sababu zipi?
Tupo tunataka watu wapya. Najua Chama alikuwa kashajiona ni mfalme, kitu ambacho alikuwa anacheza mpira siku atakayojisikia yeye
Lakini alikuwa na ubonda.
vizuri tu akiamua, lakini vizuri tu ila akiamua, kitu ambacho sisi hatutaki. Sisi tunataka ushindi. Sisi washabiki tunataka ushindi. Tuna beti mzee. Tuna beti. Sasa yeye mpaka siku amke vizuri ndo anacheza mpira. Sijui umenielewa? Sisi tuna beti. Yeye anacheza vizuri mpaka akijisikia. Yeye alikuwa tayari ni mfalme. Sisi hatutaki wafalme.
Mzee, umeipenda Simba kwa ajili ya mkeka ama?
Hapana. Hapana. Mimi Simba sijaipenda kwa ajili ya mkeka. Simba sijui kitu gani kilifanya niipende, kwa sababu mimi napata akili zangu tu. Hata nikionyesha picha zangu za utoto nimevaa jezi za Simba. Kwa hiyo sijui kitu gani. Tangia, lakini na mimi napata akili zangu.
Na vijezi vya Simba, hata nikionyesha vipicha vyangu vya mtoto na jezi za Simba, na hata wazazi wangu walikuwa wananisimulia nikivishwa jezi za timu nyingine nalia sana. Kwa hiyo sijui kitu gani kilichonifanya niipende Simba.
Kwa yani kama zilikuwa zinakuasha hivi tuseme ama namna gani?
Yani sijui ilikuwaje, lakini pia hata ukiangalia mimi timu sijalisi. Kwa sababu nyumbani mimi wazazi wangu wote ni wapinzani mimi. Wao timu nyingine nyingine, mimi timu sijalisi. Hivyo tu nimeipenda. Yaani ninachoamini kwamba nimeipenda Simba.
Kwa usajili ambao mmeufanya NBC Premier League, Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu ujao unaiona wapi timu yako?
Mbali sana.
Wapi?
Mbali sana na kikombe kuinua makwapa tunanyanyua.
Nafasi ipi? Wenzako wanasajili lakini vyuma wanauliza hamuogopi.
Wanasajili vyuma, wanasajili mnadili wazee wetu, wanasajili majina. Wanasajili chuma kipi? Ngoja, kigeni kipi wenzangu wamesajili?
Wao ndio wanaosema, sio mimi. Yaani nimenukuu maneno yao, wanawauliza hamuogopi? Wanasema kuna mtu atakula 10.
Sasa wachezaji ambao waliwafunga tano kwanza wakumbuke tushapunguza, wengine wapo kwao. Hicho kitu akijue.
Maduka yashaondoka tena, baki vigeni.
Yaani yale maduka ambayo wao walikuwa wananunua tushayapunguza kwa asilimia kubwa, na mengine wameyakusanya wao. Kwa hiyo sidhani tena kama wasijongopee, yani kama itakuja kutokea lile. Yaani hicho kitu wasijongopee, wasije wakafikiria.
Ndio.
Yani wale, yani yale maduka ambao wao walikuwa wanaenda kununua tushayapunguza, na mengine wao wameyakusanya, yale makasamara yale wenyewe tunaita masalo.
Sawa.
Wameyachukua wao. Sisi tumeleta vitu vipya, na ndio maana timu yetu ina watu wapya. Tumesajili timu mpya.
Bana Shabani, hiyo timu mpya wameisajili na wanasema kwamba maduka washayatoa, sasa hakuna biashara tena ambayo inakwenda kufanyika pale. Kwa hiyo yale mambo ya goli 5, 10 kidogo wayasahau.
Sawa.
Lakini pembeni yangu hapa nimeona bango na kama ambavyo unavyoona safari ya uwanjani kwa wanaohitaji kwenda uwanjani siku ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, nauli shilingi 10,000. Muda wa safari saa 4 asubuhi, mwisho wa kupokea nauli tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Kwa mawasiliano namba ndio hiyo 0657886096, mwisho malizia namba 2. Hao ni kwa wakazi wa Bagamoyo. Kama mwana Simba unaizungumziaje safari hii ya Simba Day na una ushauri gani kwa wana Simba ambao wanakutazama kupitia Simba Fans TV muda huu?
Kwanza tuanzie kwenye safari hapa. Kama mtu unapenda
Tuanzie kwenye tukio halafu tuje kwenye safari.
kwenye swala la wanasimba.
Tukio lenyewe Simba Day yenyewe yani. Wewe kama wewe ulivyojipanga.
Kwenye mimi kama mimi au Simba Day yote kwa mjula.
Yaani Simba Day yote wewe ulivyojipanga na unachoambia na Simba wenzako.
Sawa, tuanzie kwenye Simba Day nzima. Swala la Simba kwanza, kwenye swala la burudani Tanzania hakuna kama Simba. Yaani vitu ambavyo sisi tunafanyaga hakuna ambaye anafanya. Mara nyingi labda sisi tufanye mwaka huu au mwakani wa kopi. Sisi tufanye mwaka huu au mwakani wa kopi. Kwa hiyo sisi tunachoamini kwamba siku ya Simba Day mara nyingi inakuwa siku ya pekee. Sidhani kama kuna mwaka wote sisi tushai kuzingua pale kwa Mkapa kwenye masuala ya zile day day, hakuna. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa 100% kwa hiyo siku itakuwa ni ya moto na hakuna atakayetufikia. Sio mwaka huu tu, tukizungumzia miaka iliyopita na mpaka ya mbele itakayokuja, hakuna. Lakini nikizungumzia kwenye sisi hapa tawi letu na safari yetu, yani kwa sisi sasa hapa kama tawi letu Mwembe Samaki, kwa mtu ambaye anapenda burudani, anapenda kufurahi, aje kuungana na sisi, kwa sababu sisi tumebarikiwa hamasa. Tuna watu wa hamasa wengi. Kwa hiyo safari yetu sisi itakuwa ina furaha na itakuwa ya kufurahisha mwanzo mwisho, sababu kuna watu wa hamasa na watu wa idea tofauti tofauti. Kwa hiyo tunajua kushabikia, tunajua kuwafurahisha watu. Yani tunawafurahisha watu. Kwa hiyo kama unapenda furaha, hata kama upo Msata, upo wapi, upo wapi, upo wapi, hata kama upo Dar es Salaam, ungana na sisi, lazima ufurahi.
Mwembe Samaki hiyo.
Hii Mwembe Samaki, namba ya simu hii hapo hiyo, nadhani mmeipata, piga simu, tuna connect, mambo yanafanyika. Kama muamini mtaona, sababu posti zitakuwepo nyingi, wewe tufuatilie tu mtaona hamasa zetu.
Bana, si tupo, tutaona na hamasa zenu pia insha Allah tunatarajia kuziona. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao, unawaambia nini? Unawashauri nini wana Simba wenzako?
Mimi ninachowaambia, kama Simba tumeamua kuipenda, tuipende. Imesajili wachezaji wazuri, uongozi umetuliza akili, viongozi, benchi la ufundi lote wenyewe mmeona limevunjwa, limewekwa benchi jipya, makocha wapya. Yaani 100% timu yetu inaenda kufanya vizuri.
Na timu yetu inaenda kuvunja fikra za watu, maana wao wanaamini tu miaka yote kwa watatufunga tukikutana, sijui tukikutana tarehe 8 mtaona. Yaani hicho kitu wasahau. Washabiki tujitoe tukaishangilie timu yetu.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Bwana Mizizi ama mwenyewe wanamuita Mugalu. Nimezungumza naye mengi kweli kweli, akizungumzia kuhusiana na sajili ambazo klabu yake imezifanya, lakini pia amegusia kuhusiana na Simba Day siku ya tarehe 3 mwezi ujao ama mwezi wa 8 2024. Ni siku kubwa, ni siku ambayo wanasimba huwa wanaandika historia na kwao ni kama siku kuu, si kama ni siku kuu kabisa, naweza kusema hivyo. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah tumesimama imara kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora kutoka ndani ya Simba Fans TV. Shebi Digital nyuma kamera, hana baya, kwa ubora anahakikisha kwamba unapata video zilizokuwa bora siku zote. Tukutane muda na wakati mwingineo. Kwa heri.